Zuchu, tumesikia mambo mengi sana. Kwanza waliotoka Ludewa leo labda walokuja na magari ya nyanya
Mm.
Ya kabichi.
wengine ya kabichi labda ndio wanamsikia Zuchu kwa siku ya leo. Zuchu ni nani kwa watu ambao wanafika mjini leo?
Mm.
Okay, Zuchu ni msanii kutoka WCB Wasafi Label.
Mhm.
Ni mtoto pia wa Khadija Kopa. I think hiyo kila mtu anajua, hata waliotoka Ludewa.
Mhm.
Lakini kikubwa kwenye tasnia hii ya macho ya watu, mimi ni Zuchu kama msanii kutoka WCB.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay. Haya, lakini Zuchu huyu huyu katika familia yake wako wangapi? Labda wanataka kujua Zuchu wako wangapi kwenye familia yake.
Kwenye familia yetu tuko watoto wanne. Kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa kwanza Omari ameshafariki, kwa tumebakia watatu.
Mm. Poleni sana.
Mimi ndo wa kike peke yangu, kwa nimebakia na kaka zangu wawili na mimi ndo binti wa pekee wa mwisho kwenye familia ya Bi Khadija.
Okay. Haya, katika dodosa dodosa zetu Zuchu, juzi mama yetu kipenzi Malkia wa Mipasho nchini Tanzania aliandika kwenye ukurasa wake, anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako, na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae.
Mm.
Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Mm.
Mm. Kwana, okay.
Mm. Mm.
Mambo live haya.
Live live.
Eh.
Msalie mtume wewe.
Live live.
Eh.
Hadi msalie mtume wewe.
Nani kapiga hapo live?
Tena mate chini dida.
Hai, wewe unafikiri anapiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Eh eh.
Nani kapiga live?
Eh.
Mama.
Eh. We.
Ni mama.
Sema ukweli Zuchu.
Mtu wewe asema ukweli Zuchu.
Sisi tumeona.
Zuchu, sema ukweli.
Mama. Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Ah, Dida ukuwepo mara yako alikuwa. Ah, wewe Dida uko.
Kampigia live.
Uko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kaambia interview.
Kaambia niko na interview.
Kasaingia kwenye interview.
Toa kipukupuku.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe yule.
Si utampiga tena?
We mwenyewe yule kapiga.
Eh.
Ndio.
Sio bara mama mwenye nani?
Ah, mswali mtume Zuchu.
Mm.
Tuendelee dada na historia ya familia kwa ufupi.
Haya, mama kaandika vitu kama hivyo, umeelewa?
Tutakuja huko.
Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call. Video
Mm.
Na mama.
call. Tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako wa karibu wakina Shamira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza
Mm.
Mm.
kuku nani. Hivi tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Mm.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Mm.
Mm. Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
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 Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa.
Mm. Mm.
Sasa hamtaki?
Mm.
Mm. Mm.
Yes,
Mm.
Mm.
ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi, njoo
Mm.
Mm.
na umpendaye. Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Ndio unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea.
Ehe.
Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Samee dadangu.
Ameanza na mimi.
Mm.
Samee dadangu. Yaishe.
Sekta yako mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia.
Mm.
Zuchu huko kwenye mahaba mazito na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Mazito na Diamond. Na Diamond. Mm.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndi
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Aya, tuendelee.
Tuna majibu haya?
mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Hana.
Mm.
Mhm.
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika. Kila siku ni bosi wangu. Yeah.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Mm.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Siwadanganyi sasa ndo jibu. Sasa.
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na kakupigia video call hapo amekwambiaje?
Nyie mnaona mna
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview.
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga
Mm.
Mm.
Ndio. Siku zote ananipigia.
Mm.
video call.
Mm.
Yes, wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa mm. Mm.
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu wake.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha!
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi.
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikachori. Vinani visamaki vya ndimu idada.
Vileja.
Na wewe bibie ndio sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Ni kazi nzuri sana sana, swabu.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Hilo ni swali au mshakiki?
Swali hilo.
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Anajibuje anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Yuko kwenye furaha. Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Mi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa.
Ulituma message? Swala. Ukamwandikia message ibada anatakiwa afanye.
Hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mimi na nyumbani
Mnakaa
Lakini unaendaga
kwangu
mbali mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kupika mbali mbali.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu kupika.
Mi nyumbani kwangu kila mtu anapajua. Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Kila mtu anaenda pale.
Lakini wewe unaenda kwa uzuri.
Kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Wote tunaenda kwa uzuri, hakuna anaenda kwa ubaya. Wote tunaenda kwa uzuri.
Yaani wengine wanaendaga labda mambo ya kazi, lakini wewe unaonekana uko zaidi pale.
Mi pia
Anasema maadili ya Kizanzibari kupeana distance hivi, watu wanaokaribia kuingia kwenye nani.
Watu hawaelewi, wanasema Zuchu funguka bwana, manake
Funguka.
Funguka, unaficha nini?
unajua lisemwalo lipo. Zuchu nini?
Huu mwezi wa mahaba ndindindi.
Yaani Zuchu hapo jiachie mama ndindindi.
Unajua tangu nimetoka uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona, ina maana una bwana mpya.
Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kama nimuelezea alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanyabiashara basi.
Biashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu tena itakuwa utofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi.
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi. Ehe.
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Afya yake, una lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa au hayupo? Labda yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio.
Mkongwe, jamani.
Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo.
Hey!
Sasa jamani.
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.